Sitru almankibaini fi salah, kusitiri mabega ndani ya swala. Anasema shekhe, hadha fihi dalilun ala mashru'iyyati sitri almankibaini, au hadha fihi dalilun ala mashru'iyyati satru almankibaini fi salah, wa satru alawra shartun min shuruti salah. Katika hichi kisa pako dalili kwamba ni sheria kufunika mabega ndani ya swala, kwa sababu kwanza tujue kufunika uchi ndani ya swala ni katika sharti ya sala kukubalika. Yaani mwanaume unaposali inabidi ufunike sehemu yako ya mbele na ya nyuma na mapaja yako mpaka kwenye magoti. Huo ndio uchi wa mwanaume mkubwa na mdogo. Ama wa mwanamke ni mbele na nyuma na kufunika miguu yake mpaka juu ya makanyagio na kufunika mwili wake mpaka kichwani mwake, kasoro uso na vitanga. Hizo zote ni sehemu ambazo inawajibika mtu kuzisitiri anaposali. Wasatru almankibaini fi sala wajiba, wa hadha alladhi alayhi aladilla, wa in lam yastur atiqaihi athim wa salatuhu sahihatun ala sahih. Kufunika mabega ndani ya swala ni lazima, dalili zimethibiti kwa hili, ingawa liko na khilafu. Na mtu akisali bila kufunika mabega, sala yake inakubalika, lakini anapata dhambi. Kusali na sengle, ile sengle ambayo imeacha mabega, sala inakubalika, lakini anapata dhambi. Ni kama mtu kusali mwanaume na nguo imezidi macho ya miguu, sala inakubalika, dhambi zinapatikana. Lakini ahla alilmi ikhtalafu fi satri almankibayn, hal yustarani au yustaru ahadu almankibaini wa yujzi'u an satri al-akhar au la yajib satruhuma. Ulama wako na khilafu katika masala. Je, ni lazima kufunika mabega yote au ni bega limoja tu? Au sio lazima kufunika mabega? Ala khilafi dhalik, ala khilafin fi dhalik dhahaba aktharu alfuqaha wa huwa qawlu Malik والشافعي وأصحاب الرأي إلى عدم وجوب ستر العاتقين. Kauli ya wengi katika ulama wanaona kama sio lazima kufunika mabega, ni sunna. Wa hamalu al-amra huna ala al-istihbab lianna al-atiqain bil-ijma' laysa bi'awra. Wakasema ama hii hadithi ambayo inalazimisha kufunika mabega ni pendekezo, japokuwa imekuja kwa amri kulazimisha, lakini hii amri hapa inashikiliwa pendekezo, kwani ni kwa sababu mabega si uchi. Uchi wa mwanaume kitovu mpaka kwenye magoti ndio mdogo, lakini juu kwa mwanaume si uchi. Na ndio maana hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanatembea vifua wazi, wamefunika kitovu na mpaka kwenye magoti. Kwa hiyo ikiwa kama mtu kwenye maisha kawaida anajuzu kufunua sehemu kama hizo, vipi ndani ya sala? Hiyo ni lazima. Hiyo ni kauli ya wengi katika wana wa ilmu. وذهب بعض أهل العلم وهو قول ابن المنذر إلى وجوب ستر المنكبين، واستدلوا بما رواه الإمام أحمد والبخاري ومسلم من حديث أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Na baadhi wanaoelimu wanaona kama ni wajibu, kama al-Imam al-Mundhiri kufunika mabega wanaona kama ni wajibu. Wakachukua dalili hadithi alipokea Imam Ahmad na Imam al-Bukhari na Imam Muslim kwa upokezi mpaka kwa Abi Huraira ani Nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Mtume anasema la yusalli ahadukum fi thawbi alwahid, mmoja wenu asisali kwenye nguo moja. Laisa ala atiqaihi minhu shay, kwenye mabega hamna lolote. Sisali kwenye nguo moja. Mathalan gisi walikuwa naishi zamani, vile vishuka vya hija, unachukua kishuka kimoja kile cha chini unajifunika kuanzia kwenye kitovu, kama vile mnaonaga kwa mahujaji wanafanya. Haja ameshachoka sana, anachukua kile kishuka anakiweka chini, mabega yako wazi. Au unapofanya tawafu ni sunna kufungua ili bega limoja la kulia. Sasa watu wanafanya umra na hija wengi hawajui hukumu, wakikimu sala wanafika na sala lile bega liko wazi, lakini sunna ni kulifunika lile, afwan, wajib ni kufunika lile bega kwa hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anza kasema mtu basi sengile inajuzu kwa sababu Mtume amesema nguo moja mabega yako wazi, inaonekana nguo zikiwa mbili mabega yako wazi, hiyo sio tatizo. Tunakwambia hapana, sivyo. Mtume amesema nguo moja mabega yako wazi kwa sababu gani? Ndio hali ilikuwa inatokea zamani, lakini malengo ni mabega kutokuwa wazi. Wadhahaba al-Imamu Ahmad rahimahullah fi qawlin ila anna sitra ahad al-mankibaini yujzi an satri anna satra ahad al-mankibaini yujzi an satri al-akhar. Lakini madhhabu ya Imam Ahmad anaona kwamba ukifunika limoja linatosha, lingine libaki wazi. Wastadalla ala dhalika bima jaa fi riwayati fi hadha al-khabar akhrajaha fi musnadihi wa hiya qawluhu sallallahu alayhi wasallam la yusalli ahadukum fi ath-thawb al-wahid laysa ala atiqihi minhu shay. Imam Ahmad akatoa dalili hii hadithi. Kuna upokezi mwingine unasema asisali mmoja wenu kwenye nguo moja, kwenye bega lake limoja pako wazi, bega lake limoja liko wazi. Faqala atiqihi walam yaqul atiqaihi. Hadithi ya kwanza imesema mabega mawili yako wazi, lakini upokezi wa pili unasema bega limoja. Kwa hiyo Imam Ahmad akachukua dalili kwamba ukifunika bega limoja lingine unaweza kaliwacha wazi kama jinsi unavyofanya mahujaji. Wasahih annahu yajibu satru al-atiqaini lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam arada biqawlihi laysa ala atiqihi jins al-atiq fayashmal kila al-atiqain. Sahihi ni kwamba inalazimika kufunika mabega yote mawili, kwa sababu Mtume aliposema bega limoja amekusudia yote mawili, kwa sababu tuko na kaida tunapenda kuisema sana kwenye aqida kwamba kitu kikitajwa kimoja kwa jinsia yake vinakuja vyote. Mfano Allah anasema uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa usiku wa swaumu kukutana wake zenu. Je, hapa usiku wa swaumu ni usiku mmoja au ni mausiku 30? Japo Allah amesema usiku mmoja, lakini hapa malengo ni usiku 30. Kwa hiyo Mtume aliposema bega, hapa alikusudia mabega mengi. Inatokea mara nyingi hiyo hata kwenye Kiswahili. Unaweza kumwambia mtu niletee kiatu changu, aseti kiatu kimoja, unakusudia viatu viwili. Sawa. Kwa hiyo inavyodhihirika, wallahu alam, kauli yenye nguvu ni kufunika mabega yote mawili. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam laysa ala atiqaihi minhu shay, lafzu atiqaihi hakadha rawahu al-aktharun wa rawahu jamaa wa hum qilla bilafzi atiqihi, na wengi wamepokea mabega mawili, wadogo wamepokea bega limoja. Walladhi yadhharu li wallahu alam anna lafdha atiqaihi aswabu arjah, wa in kana lafdhu atiqihi rawahu al-huffaz, lakin alladhi yadhhar wallahu alam annaha ruwiyat bil ma'na famakhraj al-khabar wahid. Hadithi ni moja, lakini ikapokea mabega mawili na ile ikapokea bega limoja. Hapa wapingaji wa hadithi na wenye kukataa hadithi wanaweza wakaikataa hadithi hiyo, wakasema hapa tunaona hadithi zinapinganaga bana, mwachane na hadithi. Sivyo, acha haraka. Walipokea hadithi wengi kwa mabega mawili, wadogo wakasema bega limoja.
Kwani kwa sababu hawa wadogo walipokea kwa maana, kama jinsi tunaweza tukasikia sote hapa mawaidha tukafikisha tofauti, mtu akazidisha mwingine akapunguza. Afwan, mtu akafikisha jinsi alivyosikia vile na mwingine akapunguza kwa sababu nyingi, ima kwa kufupiza au kwa kusahau, na mwingine anaweza kaongeza kwa kusherehesha ili uelewe zaidi. Yote yanakubalika katika mazingira. Vipi tusikubali kwenye hadithi za Mtume? Watu wenye hawataki hadithi za Mtume, changu cha Umar bin Khattab anasema iyyakum wa ashab ar-ra'i fa innahum a'ayatuhum al-ahadith an yahfadhuha faqalu bir-ra'i fadallu wa adallu, au kama qala al-Faruq Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Jikingeni na watu wa rairai na watu wa malojike na watu wa kutumia akili. Sababu kuu ya wenyewe kutumia akili na lojiki, hadithi zimewashinda kuhifadhi, wakazungumza kwa rai zao, wakapotea wakapoteza. Kwa hiyo mtu mwenye hataki hadithi kichwa chake ni kibovu, ndio maana hataki hadithi, ameshindwa kuhifadhi, hajui kuhifadhi, hana hifadhi, anataka kutumia rai na fahamu yake. Qadru ma yajibu min as-satri fi salah. Lakini anaweza kauliza swali mtu, nataka nijue ni kiwango gani mtu anastahili na anawajibika kusitiri na kufunika ndani ya sala. Qawluhu wa ridauhu ila jambihi ala al-mishjabi, sio kama Jabir amekosa nguo ya pili ili asali vizuri bila ya kukogota kogota nguo kwenye mabega. Yani Jabir alikuwa anasali mabega yako wazi, anakogota ile nguo chini ifunike mabega. Hiyo yote ni dalili ya kuonyesha kwamba kufunika mabega ni wajibu ndani ya swala. Kwa sababu Jabir kwa nini anakogota? Ingekuwa kama sio wajibu sangeacha hivyo. Lakini iko na nguo nyingine, kwa nini achukue ile nguo tena ajistiri? Hapo ndipo tunakuja kwenye masala ya ni kiwango gani inalazimika mtu kusitiri mwili wake ndani ya swala. Tumeshaashiria, lakini hivi tunazungumza kwa herufi. Almishjabe huwa ma yuallaqu alayhi allibas min hadidin wa khashabin yughrazu fi jidarin au amudin wa nahwi dhalik. Yani anasema kwamba almishjab ni neno la Kiarabu, ni kile kitu ambacho nguo zinatundikwa, kinaweza kikaandaliwa kwa chuma au kwa mbao, kwa leo hata kwa plastiki. Unaweka kwenye ukuta au kwenye nguzo, unakuwa unaweka nguo zako. Hili lilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio la leo tu, kwanzia wakati wa Mtume limekuwepo. Wa arada Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu an yubayyina alqadra almujzi'a min satri alawra. Jabir kuacha nguo akasalia nguo moja, ametaka kutufahamisha ni kiwango gani mtu astahili kutumia katika nguo anaposali. Je, mtu unaweza kusali na kanzu tu ndani huna kitu? Yaani umevaa kanzu ndani hamna kitu. Jabir ndio anataka kutufundisha hilo kama la juzu. Akaacha nguo kwa maksudi, kwa sababu wanafunzi watahifadhi, watatunukulia. Au mwanamke akasali na joho tu na mtandio, ndani hamna lolote, ndani hamna lolote, inajuzu? Naam. Ndio Jabir anataka kutufundisha hilo. Anasema wa arada Jabiru, naam, anasema wa satri ma yajibu sitruhu fi salah fasalla bihadhihi alhala yuridu tafqihahum wa i'lamahum bidhalik. Anataka kuonyesha kwamba ndiyo kusali na nguo moja na juzu, cha muhimu tu ifunike kwa mwanamke sehemu za siri ndogo na kubwa, pia kwa mwanaume sehemu za siri ndogo na kubwa, na kuongeza mabega, ingawa si katika sehemu za siri. Mabega sio uchi kwa mwanaume, lakini hilo limefanyiwa istithna, limebaguliwa katika hukumu, inalazimika kulifunika.